Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas. Leo hii ikiwa ni siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, tukiwa katika maeneo haya ya kituo jumuishi cha utoaji wa haki katika mkoa wa Arusha ambapo ipo mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Tumekuja kuripoti kesi namba 23 mkwaju mwaka 2022 ikiwa ni kesi ya jinai. Kama unafahamu kwamba imeshapita miezi minne tangia tuanze kuangazia sakata la binti ambaye mahakamani hapa kwa kuficha wadhifa wake kutokana na sheria za kuwalinda watoto kutokana na ukatili, tunamtamka kama MK, alifanyiwa ukatili huo siku ya tarehe 13 na siku ya tarehe 14 huko Longido. Sasa kesi hiyo kwa siku ya leo imetolewa hukumu. Ngoja nikupitishe jinsi ambavyo mlolongo wa kesi hii ulikuwa, hasa wakati mashahidi wanakuja kutoa ushahidi hapa, alafu mwishoni nitakueleza watuhumiwa wawili ambao wanashtakiwa katika kesi hii wamekutwa na hukumu ya namna gani. MK alikuwa ni binti ambaye aliolewa akiwa na miaka 14 mwaka 2020. Hayo aliyaongea mahakamani hapa kama sehemu ya ushahidi wake, ambapo alieleza kwamba siku ya tarehe 13 na siku ya tarehe 14 alikutwa na kadhia ya kupigwa na mwanaume ambaye alikuwa amemuoa ambaye anafahamika kwa jina la Mendea Lesiria, ambapo anadai kwamba siku ya tarehe 14 alimwaga dawa ya mbuzi majira ya jioni na akaogopa kwamba mume wake atampiga, hivyo akakimbilia kwa jirani, ambapo ndipo kwa rafiki yake ya mume wake huyo anafahamika kwa jina la Kulasa Mandeu. Baada ya kufika hapo, Kulasa Mandeu akaanza kumshambulia kwa kumpiga huku akimrejesha nyumbani kwa mume wake. Na alipofika pale nyumbani akamkuta mama yake mkwe ambaye alitoa kamba kwa ajili ya binti huyo kufungwa ili aendelee kupigwa, huku ikidaiwa kwamba mume wake huyo ametoa maelekezo kwa njia ya simu ili rafiki yake huyo aendelee kumpiga. Kisha majira ya usiku akarudi mume wake, pia akaendelea kushirikiana na rafiki yake huyo kumpiga na kumjeruhi katika mwili wake kwa alama ambazo zilikuja kuonekana katika picha ambazo tulizipata kama vyombo vya habari na kupaza sauti. Inaelezwa kwamba baada ya hapo usiku ule hakupewa chakula. Mama mkwe akatoa mfuko aina sulfate na kumpa alale akiwa nje, na kulipokucha akaamshwa aende akachunge mifugo, na yeye akashindwa kuamka kwa ajili ya kwenda kuchunga mifugo hiyo kutokana na maumivu aliyokuwa ameyapata. Hivyo ikatafsiriwa na mume wake huyo kama ni kiburi, akamuita rafiki yake Kulasa Mandeu na kumchukua binti huyo na kumpeleka porini. Baada ya kufika porini, wakamwadhibu kwa viboko na kumfunga na kamba. Usiku akalala huko huko porini. Siku ya tarehe 14 kulipopambazuka kuelekea siku ya tarehe 15 ndipo watu walipomkuta porini na ambao ni Wasamaria wema, wakapiga simu kwa babake mzazi, akachukuliwa na kupelekwa polisi kwa ajili ya kutoa maelezo. Ndipo watuhumiwa hao wawili wakakamatwa huku mama mkwe akitoroka. Sasa katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha hadi siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 12 ambapo hukumu hii imetoka, mashahidi wengi wamefika hapa kwa ajili ya kutoa ushahidi na wengi ushahidi wao umetumiwa na mahakama kwa ajili ya kutenda haki kwa pande zote mbili. Miongoni mwa maelezo ambayo yamesomwa hapa na Mheshimiwa hakimu anayesikiliza shauri hili na kutoa hukumu, Mheshimiwa Regina, alieleza kwamba hawa washtakiwa walikuwa wanashtakiwa kwanza na makosa matatu katika kesi hii ya jinai namba 23 mkwaju mwaka 2027. Kosa la kwanza likiwa ni kudhuru mwili, ambapo alieleza kwamba mahakama kupitia ushahidi ambao ulitolewa mahakamani hapa uliweza kuthibitisha pasina shaka kwamba binti huyu mwili wake ulidhuriwa, huku wakiwataja mashahidi ambao walikuja kuthibitisha hapa, wa kwanza ikiwa ni yeye binti huyo, kwa sababu kupitia sheria ya kanuni za adhabu inaelezwa kwamba lazima kuwe kuna ushahidi unaothibitisha kwamba mwili umeathirika siku ya tukio ambapo lilitokea, na binti huyo alieleza mahakamani hapa na kuonyesha kwa namna ambavyo alidhurika, lakini pia daktari alikuja akathibitisha kwamba alimtibu binti huyo akiwa na majeraha yasiyopungua kwenye siku 4 au 6 baada ya tukio hilo kutokea. Hivyo kuna ushahidi ambao uliletwa na ukathibitisha kwamba mwili ulidhurika. Pasina kuwa na shaka pia kupitia sheria ya kanuni za adhabu, Mheshimiwa hakimu alieleza kwamba daktari alithibitisha kwamba binti huyo alikuwa anashindwa kutembea kutokana na maumivu ambayo alikuwa ameyapata. Lakini pia kupitia sheria hiyo ya kanuni za adhabu inataka muhanga ambaye anakuja kulalamika pia ithibitike kwamba mwili wake umepata madhara kutokana na hicho kitendo ambacho amefanyiwa. Na akadai kwamba mahakama pia ilimuona binti huyo alipofika mahakamani hapa alikuwa na vidonda ambavyo vilikuwa vinaelekea kukauka, lakini pia akaeleza kwamba vidonda hivyo viliacha madhara ya kuonekana kwamba ana kama mistari ya pundamilia katika mwili wake, na pia akadai kwamba pia mahakama kupitia vidonda na jinsi walivyomuona binti huyo huenda kuna makovu ambayo yatabaki katika mwili wake.
Kwa hiyo akaeleza kwamba kupitia kifungu hicho cha sheria ya kanuni ya adhabu, mahakama imejiridhisha pasina kuwa na shaka kutokana na ushahidi ambao umeletwa hapa na upande wa jamhuri kwamba binti huyo mwili wake ulipata madhara. Shtaka la pili ambalo lilikuwa linawashtaki washtakiwa wote wawili ni kufanya kosa la ukatili kwa mtoto, ambapo washtakiwa wote wawili wamekutwa na hatia pasina kuwa na shaka kwamba walishiriki katika kumfanyia vitendo vya kikatili huyu mhanga ambaye tumepewa jina lake kwamba ni MK kwa maana ya kuficha wasifu wake. Mahakama imeeleza kupitia hakimu Regina kwamba kupitia ushahidi ambao uliletwa mahakamani hapa pasina kuwa na shaka ni kwamba kweli binti huyo alifanyiwa ukatili, huku hoja za kujitetea za washtakiwa wote wawili zikionekana hazina mashiko, huku mshtakiwa wa kwanza yeye alidai kwamba kwanza wakati binti huyo akipigwa au akidai kwamba amepigwa hakuwa katika eneo la Kitumbeine ambapo anaishi wao, lakini cha pili akadai kwamba pia hakuwa nyumbani kwake, alikuwa nyumbani kwa wazazi wake, kwa hiyo yeye hafahamu chochote kuhusu kupigwa kwake. Huku mshtakiwa wa pili yeye akidai kwamba asingeweza kumfanyia ukatili au kumpiga binti huyo kwa kuwa hakuwa mke wake, na katika mashahidi wote ambao waliletwa mahakamani akaeleza kwamba hakuwa na shahidi ambaye aliona tukio hilo likifanyika. Hakimu Regina akaeleza kwamba mahakama kupitia sheria inaeleza kwamba hakuhitaji idadi ya mashahidi au hahitaji idadi ya mashahidi ambao wanaweza kuthibitisha shauri mahakamani ili mahakama itende haki. Hata shahidi mmoja tu anaweza kuwa sehemu ya kutoa ushahidi ambao utafanyiwa kazi na mahakama kama ni ushahidi wa kweli. Na akaeleza kwamba shahidi pekee mahakama ambaye hadi hivi sasa na haibishaniwi, ambaye anaweza kuwa ni shahidi wa jamhuri aliyethibitisha kuona tukio la binti huyu kufanyiwa ukatili ni binti mwenyewe ambaye mahakamani hapa alieleza na akaonyesha kuwatambua washtakiwa wote wawili, lakini pia aliongea kwa ujasiri huku akionyesha kwamba ni mtu ambaye alikuwa akiongea ukweli. Kwa hiyo kupitia maelezo ya yeye mhanga ambayo aliweza kuwatambua washtakiwa hao wote wawili, kuanzia wakimfanyia vitendo vya kiukatili vya kumchapa, kumtoa nguo yake na kumjeruhi mwili wake, lakini kumchukua kama alivyoeleza siku ya tarehe 14 na kwenda kumfunga polini, inatosha kuthibitisha kwamba wao ndio waliomfanyia vitendo hivyo vya kikatili pasina kuwa na ulazima wa kuwa na mashahidi wengine, kwa kuwa kutokana na maelezo ambayo yalitolewa mahakamani hapa ni kweli hakukuwa na mtu mwingine yeyote ambaye aliweza kuona wakati wanafanya ukatili huo kwa binti huyo. Kwa hiyo pasina mashaka akaeleza kwamba mahakama imethibitisha pasina kuacha shaka kwamba binti huyo amefanyiwa ukatili. Mheshimiwa Regina Oye akamalizia kwa kueleza kwamba mahakama pasina shaka imethibitisha kwamba MK ambaye ni mhanga, mtoto huyu alichapwa viboko huku akivuliwa nguo na kwenda kufungwa msituni, yani porini, na kuachwa huko usiku mzima, hali iliyopelekea kupata majeraha makubwa katika mwili wake. Shtaka la tatu ambalo pia mahakama imetoa hukumu kwa siku ya leo ni shtaka la tatu ambalo linamkabili mshtakiwa wa kwanza anayefahamika kwa jina la Mendea Lesiria ambaye alikuwa amemuoa binti ambapo mahakama ilieleza hapa kupitia hakimu Regina kwamba binti huyu akiwa mahakamani hapa alieleza kwamba ana miaka 16, lakini pia baba yake pia alipokuja mahakamani hapa alithibitisha kwamba mwanae ana umri wa miaka 16. Lakini akaeleza kwamba pia binti huyu alidai kwamba mshtakiwa wa kwanza ni mume wake, lakini pia mshtakiwa wa kwanza naye alikiri mahakamani hapa kwamba binti huyo ni mke wake. Akadai kwamba kwa mujibu wa sheria ya ndoa ya mwaka 2019 katika marekebisho ya kifungu namba 29 inatambua kwamba mtu anaweza kuoa kwa mvulana akiwa na miaka 18
na wa kike ataolewa akiwa na miaka 15,
lakini kwa msichana anaweza kuolewa akiwa na miaka 14 kama kuna sababu inayolazimisha kufanya hivyo. Akafafanua na kueleza kwamba kama mtu atahitaji kumwoa au kuoana akiwa na miaka 14 inapaswa waombe kibali mahakamani huku akieleza sababu inayopelekea kufanyika hivyo. Mheshimiwa Regina akaeleza kwamba mahakama haikuwahi kupata kibali kinachothibitisha kwamba kulikuwa kuna lazima wa binti huyu akiwa kuolewa na huyo mume wake kama ambavyo sheria inahitaji, na akaeleza kwamba kwa sababu haikufuatwa sheria hiyo, kwa hiyo kwa mujibu wa tafsiri za kisheria hakukuwa kuna uhalali wa ndoa baina yake yeye na huyo mume wake. Lakini pia akaendelea kufafanua sheria na kueleza kwamba katika kesi anayoshtakiwa nao katika hilo kosa la ubakaji, ubakaji huwa hauamliwi kwa kuhoji kwamba alifanyiwa ubakaji, kulikuwa kuna makubaliano kati yake na aliyemfanyia ubakaji huo, bali sheria inaangalia je, alifanyiwa Tukio hilo ana umri wa miaka mingapi, na je, hilo tukio au hicho kitendo ni kweli kimefanyika? Kupitia ushahidi ambao uliletwa mahakamani hapa, pasina kuwa na shaka umethibitisha kwamba kuna tendo la ubakaji ambalo lilifanyika kutokana na umri wa binti huyu, kwanza kuolewa akiwa na miaka 14, lakini pia mahakamani hapa binti huyu alikiri kwamba alishakuwa anafanya mara kwa mara tendo la ndoa au mapenzi na mume wake huyo, lakini pia naye mume alithibitisha mahakamani hapa kwamba alikuwa amemuoa binti huyo akiwa na miaka hiyo, lakini pia alikuwa akifanya naye tendo la ndoa. Lakini shahidi mwingine ambaye alikuja kuthibitisha mahakamani kwamba binti huyo alikuwa akifanya tendo la ndoa na mume wake au alishaanza kufanya tendo hilo la ndoa alikuwa ni daktari ambaye aliletwa na jamhuri kama miongoni mwa mashahidi ambao walikuja mahakamani hapa. Kwa mahakama ikatafsiri kwamba kutokana na kwamba binti huyo ndoa yake kwanza aliolewa akiwa na miaka 14 lakini haikufuata utaratibu wa kisheria, basi sheria ikatafsiri kwamba pia pasina kuwa na shaka binti huyo alibakwa na alikuwa akibakwa na huyo mtu ambaye mahakamani hapa alikuwa akijitambulisha kama ni mume wake. Na katika utetezi ambao aliutoa mshtakiwa huyu wa kwanza alidai kwamba yeye kama mume halali wa huyo binti asingeweza kumbaka, inakuwaje mume ambake mke wake? Mheshimiwa Regina akadai kwamba hiyo hoja yake ilikuwa ni ya msingi sana, lakini sheria imeshindwa kutafsiri kama kulikuwa kuna ndoa kati yao, hivyo imemkuta na hatia ya kufanya ubakaji dhidi ya binti huyo. Na hakimu akafafanua vizuri akadai kwamba japo tamaduni za kabila la KIMASAI linaruhusu watu kuoa watoto wakiwa wadogo au mabinti wadogo,
lakini kwa taratibu za kisheria hilo ni kosa. Mila haiwezi ikaachwa na sheria isifuatwe. Hivyo sheria kali dhidi yao itachukuliwa ili iwe mfano kwa watu wanaofanya vitendo hivyo vya kikatili kwa mabinti na watoto wadogo kwa kuwaoa, ama wanaotarajia kufanya vitendo hivyo na watakaofikiria kufanya vitendo hivyo vya kikatili vya kuwaoa mabinti na watoto wadogo.
Mahakama ikawapa nafasi ya kujitetea, na mshtakiwa wa kwanza kujitetea alikuwa ni Namendea Lesiria, ambapo alieleza kwamba yeye ni kijana ambaye anategemewa na familia, lakini pia ana shida ya kiafya kutokana na kujeruhiwa na mnyama, hali inayompelekea wakati mwingine kuumwa tumbo. Mshtakiwa wa pili ambaye yeye alijitetea alikuwa ni Kulasa Mandeu, ambaye naye alidai kwamba ana shida ya kiafya, kuna wakati huwa anatapika damu, lakini pia kuna wakati huwa anatapika vitu vya kijani. Baada ya hapo hakimu Regina akaandika hukumu na kutoka na hukumu ya mahakama, ambapo washtakiwa wote wawili wamekutwa na hatia kwenye makosa mawili, ambapo ni kosa la kujeruhi mwili na kosa la kufanya ukatili kwa mtoto, ambapo wote wawili wamefungwa kifungo cha miaka 5. Wakati kwenye kosa la kudhuru mwili wamefungwa miaka 5, huku wakitakiwa kumlipa faini ya shilingi milioni 2 binti huyo MK kwa ajili ya kufidia maumivu ambayo aliyapata au madhara aliyopata kutokana na kipigo ambacho walikifanya katika mwili wake. Hukumu ya pili kwenye kufanya ukatili, wote wawili wamekutwa na hatia pia na kufungwa miaka 5 kila mmoja. Na kwenye kosa la tatu ambalo ni la ubakaji, Namendea Lesiria peke yake alikuwa anashtakiwa katika shtaka hili, amefungwa miaka 30 kwa mujibu wa sheria. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Regina akaeleza kwamba adhabu hiyo ya kifungo yote ni jumuishi, na akaeleza kwamba washtakiwa hao ambao kwa sasa ni wafungwa wana haki ya kukata rufaa kutokana na maamuzi hayo ambayo tayari mahakama imeamua, na wao wakaeleza kwamba wana nia hiyo ya kukata rufaa na wakaeleza utaratibu ambao wanaweza wakautumia kwa ajili ya kukata rufaa hiyo.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya watu ambao walikuwa wanafuatilia shauri hili kwa karibu zaidi, akiwemo mkurugenzi wa shirika la kijamii la Mimute Women Organization ambao wao huwa wanapambana sana na kupinga vitendo vya kikatili kwa mabinti hasa wanaotoka katika jamii za kifugaji. Huyu hapa mkurugenzi wa shirika hilo Dada Rose Njiro, ambaye amefurahishwa na kuridhishwa na hukumu hii ambayo imetolewa leo katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, na kudai kwamba huenda ikafungua ukurasa mpya wa kuona namna ambavyo washtakiwa wanawajibishwa kutokana na makosa yao.
Nimeona kwamba haki za huyu mtoto sasa zimeweza kupatikana, na kesi hii kwa wanajamii itakuwa ni mfano. Nadhani kesi kama hizi zitakuwa matukio ya ukatili kwa ujumla yatapungua kama hayajaisha kabisa. Lakini niseme tu kwa hapa nimeishukuru sana serikali, mahakama kwa kuchukua hatua walizozichukua.
Kutokea katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Hatimaye Leo hii tumefika mwisho wa shauri hili la jinai namba 23 mkwaju mwaka 2022, mtoto wa Longido ambaye alichapwa vibaya na kuonekana amejeruhiwa kwenye mitandao ya kijamii. Mahakama imetoa haki upande wake na kuwaadhibu wale ambao walikuwa wanashtakiwa kwa ajili ya kumjeruhi. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri